Uwanja huu ni uwanja wa kimkakati kwa nchi yetu, kwa mkoa wa Dodoma, na ndiyo maana tukaona kuna sababu ya sisi kuja kuutembelea leo, kujua namna unavyojengwa, hatua mbalimbali zilizofikiwa, na kama liko jambo ambalo kama mkoa tunatakiwa labda changamoto yote ambayo kama mkoa tunatakiwa tuitatue, na uwanja huu wa Dodoma lazima ujengwe. Tunampongeza na kumshukuru sana. Lakini kikubwa tumeshuhudia kuwa hatua ya ujenzi inaendelea vizuri kwa sasa. Tumeona natuambia kuna majukwaa ya mawili. Sasa wale wataalamu watanielewa haraka kwa kuna la ndani na la nje, lakini sisi watu tukiangalia uwanjani tunaona tu jukwaa la juu na la chini. Sasa lile la ndani au la chini ndio tunaliona hapa liko katika hatua nzuri ya ujenzi, lakini pia jukwaa la nje liko mbioni kuweza kuendelea kufanya kazi. Tumefurahishwa na utashi kwanza wa wizara, ambapo tumekutana na mtaalam ameeleza jinsi wizara kuanzia Mheshimiwa Waziri na wasaidizi wake wote ambavyo wanaufuatilia uwanja huu kwa karibu, lakini wanahimiza uwanja huu uweze kuisha mapema ikiwezekana kabla ya AFCON, ili na sisi tuwe timu za mazoezi zije hapa kucheza AFCON, tuwe tunaambulia kuziangalia kidogo. Lakini kikubwa pia niendelee kushukuru kwa sababu faida za uwanja huu tunazijua kuwa wananchi wa Tanzania tutapata kiwanja chenye sifa za kimataifa, manake sifa za FIFA, lakini sifa za vipira Afrika au AFCON. Huu uwanja niwaambia ni wa kiwango cha juu kabisa cha sifa za viwanja hivyo ambavyo mpira wowote wa kiwango chochote cha juu unaweza kuchezwa hapa. Kwa hii sisi itatupa fursa kama mkoa, lakini kama nchi kupata nafasi ya timu mbalimbali kuja kufanya michezo katika mkoa huu na mkoa huu kuendelea kuwa mkoa wa utalii wa michezo. Lakini kikubwa ni wakati huu wa ujenzi. Tumewasikia vijana wetu hapa wakieleza furaha walionayo kwa kupata ajira, na hapa tumeambiwa wameajiriwa zaidi ya vijana 200 ambao wanaendelea na kazi, wanabadilika badilika kulingana na mahitaji ya kazi ya wakati huo, kati ya 200 mpaka 300. Hawa vijana ni wengi. Hawa vijana bila uwanja huu huenda wengine wangekuwa sasa hivi hajapata ajira, lakini kwa sababu ya utashi wa viongozi wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kujenga uwanja huu, hawa vijana wamepata uhakika wa maisha kwa muda ambao uwanja huu utakuwa unaendelea kujengwa. Na tumesikia hapa wametoka maeneo mbalimbali ya nchi ya Tanzania, kutoka kusini, kaskazini, mashariki, magharibi, wote wamekuja katikati ya nchi Dodoma ili kuja kupata ajira. Hii ndio Tanzania. Fursa ni ya Watanzania wote. Nichukue nafasi hii kuwapongeza sana vijana ambao mliposikia uwanja unajengwa mkajua kuwa hii ni fursa kwa ajili ya vijana. Mimi ningekuja kuomba ajira hapa wangesema wewe mama utaweza, kwa sababu hii kazi nataka watu wenye nguvu na vijana ndio watu wenye nguvu. Kwa kokote mlikotoka mkasema tutafika Dodoma ili tufanye hiyo kazi. Nawapongeza sana kwa sababu kwa kweli huwa ni fursa imetengenezwa kwa ajili ya vijana wote, na yule mwenye utashi wa kuja kuchangamkia fursa ndiye anayeipata. Na nyie wenyewe mlioongea mmesema kwa kweli tumefurahia, ajira ni nzuri, tunalipwa kwa wakati na mambo mengine yote ni mazuri. Tuwapongeze sana wizara na mkandarasi kwa ujumla kwa kuendelea kufanya amani na utulivu ya hawa vijana na Dodoma kwa ujumla kuendelea kuwepo. Niendelee tu kuasisitiza na kuwasihi, mradi huu ni wa Watanzania wote. Wenzetu nyewe wachache mmepata dhamana ya kupata ajira hapa, maanake mmepata dhamana ya kuja kuwa sehemu ya kufanikisha mradi huu. Macho yenu yanaona, masikio yenu yanasikia. Kwa hiyo kazi yenu moja kubwa ni kulinda rasilimali za nchi ambazo zimewekezwa hapa. Nalindaje? Kwanza kuhakikisha ule ubora uliokusudiwa. Kama we ni injinia unajua waitakiwa changanye simenti ngapi kwa ngapi uwanja uwe mzuri. Ukiona kuna kitu tofauti sema kuwa jamani, naona leo kama kitu hakijaenda sawa. Hii ni wajibu mwingine wa Mtanzania yote ambaye wajibu wetu ni kazi ya kulinda pia nchi yetu. Lakini lingine ni kutoa taarifa tunapoona vitendo vyote vya uhalifu. Sisi ni wengi hapa, tumetoka maeneo tofauti tofauti, kila mtu ana tabia yake, japo mpaka leo nawapongeza, nimesikia vijana hawa ni waaminifu. Hapa hakujaibiwa simenti, hapa hakujaibiwa kifaa chochote. Endeleeni hivyo hivyo, kwa sababu mnatulindia uwanja wa Tanzania wenzenu wote ambao tutakuja kuutumia uwanja huu baadaye. Kwa hiyo hilo mlindane, kusiwe na mtu yoyote ambaye anakuja kutuharibia kwa kudokoa akaharibu ubora wa miundombinu hii mikubwa ambayo imekusudiwa kuwekwa Hapa. Vinginevyo tumefurahishwa sana na ziara hii, tumeendelea kufurahishwa pia na wakandarasi ambao wameonyesha utayari wa kufanya kazi yao kwa utashi mzuri, na sisi tuahidi kama mkoa, kukiwa na changamoto yoyote, tuko hapa kwa ajili ya kushirikiana ili kufanya kazi hii iende kwa haraka na kwa ubora uliokusudiwa. Asanteni sana.